This is special for you.
Nakushukuru sana wewe ambaye upo karibu sana na Special for You TV. Tunazungumzia kuhusiana na kilio ambacho ameweza kukitoa naibu wa rais William Samoei Ruto alipokuwa kanisani. Ameonekana akilia kilio cha uchungu sana. Maumivu makali ndani ya moyo wake yameweza kutoka kupitia machozi yake ambayo yameweza kudondoka na video cameramans wakamnasa machozi yakimwagika. Anaonekana ana uchungu sana ndani ya moyo wake. Unadhani ama unahisi ni kipi hasa ambacho kimeweza kumliza naibu wa rais William Samoei Ruto? Watu wengi wamejiuliza maswali mengi sana. Ni kipi hasa naibu wa rais ambacho kimemfanya aweze kutoa machozi? Hebu tutazame kwanza video hii hapa, alafu tuendelee mbele. Hayo ni machozi ambayo umeyaona, ni machozi ya mtu mzima, na ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Hivyo ndivyo Waswahili huwa wanasema. Je, unaamini ni kipi ambacho kinamliza naibu wa rais? Ni kutofautiana kwa bosi wake na yeye katika masuala ya kiitifaki na mambo ambayo ya kusapoti each other, ambapo ukikumbuka 2017 William Ruto alikuwa bega kwa bega na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Muigai Uhuru Kenyatta, ambaye yeye aliweza kusapotiwa na Ruto, na hiyo time wote walikuwa wakimpinga Raila, wakiwa upande mmoja wakisapotiana na wakimpinga Raila. Lakini hivi sasa inaonekana mmoja wao ameweza kuchomoka na kwenda kumsapoti yule aliyekuwa mpinzani wao, mhasimu wao kwenye siasa, na huyo ameachwa peke yake, wakati walikuwa wamepanga 10 ya Kenyatta, 10 ya Ruto. Ni kipi unadhani ambacho kimefanyika mpaka William Ruto kulia machozi? Unadhani ni hicho ama kuna kitu kingine? Lakini ukiachilia hapo, ukiangalia sapoti nyingi sana Raila ameweza kuipata. Watu wengi wameweza kumsapoti Raila kwa sababu labda wameona ndiye mtu anawezekana akaja kuchukua. Ukiangalia Wajackoyah, watu wengi walikuwa wanasema Wajackoyah ni project, amewekwa ili tu basi aweze kuja kumsapoti Raila. Juzi tu hapa tulimsikia Wajackoyah akiweza kuzungumza na kusema kwamba watu wamwache Ruto, wasimzungumzie vibaya Ruto, hata kama yeye ni mpinzani wake, wako tofauti, lakini wasimweke katika situation ambayo ni mbaya. Tumsikilize pia Wajackoyah hapa.
Think that's very wrong. As much as Ruto is my opponent, give him a break. He's also a human being. You cannot mistreat somebody just because he knows that he's your opponent. I speak to well on my opponents. DP Ruto is a human being, he's a presidential candidate, he is a father, he is a brother, and when we want now to make his life difficult, so hiyo ushenzi hiyo wawache. Na ikiwa ODM wameanza kufanya vitu na serikali, mimi nasema truth and I have to have the ground even. If they are doing that Ruto, and then the opinion polls now are doing that to me, and then now they're coming up to manipulate to say that Babu Owino should stand in for Raila in the debate. Junet Mohamed, hiyo kamutu hiyo, ambaye he's full of himself and doesn't know how the constitution says. Saizi there are only 4 presidential candidates. Junet ajue ya kwamba if it is not Raila, it is Ruto. If it is not Ruto, it's Wajackoyah. If it is not Wajackoyah, ni Mwaure. Ati wanaenda kuleta Babu Owino ku debate with who and as who. So hii mambo ya kusumbua Ruto pia wawache. And I will speak it plainly from my heart. Ikiwa anasema ati Ruto amenyimwa huko na amenyimwa huko, na mimi pia basi nitampatia Mumias aende. Mimi nikiwa huko. Because that is wrong. That is very wrong. And Uhuru Kenyatta as my president, just stay away from Raila, stay away from Ruto, stay away from Wajackoyah. But if the government wants to manipulate, then I will. My heart pumps very fast. They should leave everybody to do it.
Wacha Wakenya waamue.
Baada ya kumsikiliza Wajackoyah akizungumza hayo machache ambayo tumeweza kuyapata, ambayo yanaonekana kabisa ni kuonyesha sapoti yake ipo kila upande, yani kwamba asimamii upande wowote, lakini hivi sasa amekuja kuonekana akimsapoti Raila Amolo Odinga, amemuindozi, yani ina maana yeye hatakuwa katika kinyang'anyiro hicho. Hivyo basi kura zake zote ziende kwa Raila, wale wote waliokuwa wanamsapoti yeye basi waende kwa upande wa Raila. Hicho kipi unakiona? Wa maana ukiangalia ni muda sasa umebakisha siku chache sana kuweza kufikia uchaguzi, lakini pia hata uchaguzi ukipita tunaangalia kuna kipi ambacho wananchi wanatakiwa kuamua, kipi ambacho wananchi wanatakiwa kufikiria kabla haijafikia hatua ya uchaguzi, si kwa mwaka tu 2022, lakini pia hata kwa miaka kadhaa inayokuja pia watu wanatakiwa wajiangalie, kwa sababu hii ni miaka 2022, mwaka mwingine tena ambayo itakuwa ni 2027. Je, wananchi wanatakiwa kuangalia kipi? Ni nani wa kumvotia? Of course atakayepita hivi sasa tutamsapoti, awe ni Raila itakuwa ni rais wa Kenya, awe ni Ruto atakuwa ni rais wa Kenya, wote ni rais mmoja tu. Sasa kwa upande mwingine pia katika usimamizi wa uchaguzi ameletwa Jakaya Mrisho Kikwete kuwa kama msimamizi mkuu wa uchaguzi nchini Kenya. Yaani yeye ndiye atakayesimamia uchaguzi wa Kenya hapa kama msimamizi mkuu ambaye atakuwa mwangalizi wa nchi nzima. Kwa hiyo yale matokeo ambayo Kenya watachagua, wataamua, watavoti, basi yeye aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete atatoa maoni yake na kusema kama ulikuwa ni wa haki ama kulikuwa kuna ubadhirifu wowote. Mimi sina mengi, lakini kilio cha Ruto, ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Kipi? Wamemvua nguo ama kuna nini ambacho kinaendelea? Nadhani ni muda tupate maoni kidogo kutoka kwa baadhi ya wadau wachache ambao wanaweza kuzungumza. Tupate maoni kutoka kwa mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Tamo, atajitambulisha hapo mbeleni, lakini tuweze kusikiliza maoni yao au watu wataweza kusema nini
Kuhusiana na kilio ambacho naibu wa rais ameonekana akilia, watu wengi wanajiuliza maswali. Ameonekana akilia kwa uchungu sana. Je, wewe unadhani kile kilio ambacho amekitoa pale, machozi ameyatoa kwa uchungu, wewe unadhani kina maana gani?
Moja, kwa wale wanaomuunga mkono wanasema ni kwamba yeye, unajua yeye ni mtu wa kanisa, yeye ni mtu, so wanasema kwamba yeye ni mtu wa kanisa, kwa hivyo yale alikuwa kwa misa na analia kwa sababu ya kushiriki pale na service ilikuwa ama neno la Mungu ilikuwa inamuingia. Wa pili wanasema ama wale wengine wanasema kwamba ni yale ambayo mambo anayapitia. Unajua wakati uko kanisani ukiomba, kuna yale mambo unapitia magumu. So wakati unamlilia Mungu unalia sana kwa machozi kwa sababu ya yale ambayo unayapitia. Alafu wengine wanasema wale ambao hawamuungi mkono tayari washasema kwamba huyu mzee analia kwa sababu anajua yale yatakayojiri, anajiandaa kulia mapema kwa sababu uchaguzi ushaenda. Kwa hivyo analia, oh, hii mambo yangu yote muda wangu nimepoteza bure kwa kampeni, sipewi kiti. Kuna mambo kama haya.
Sasa wewe kwa upande wako unaona kabisa ataanguka kwamba mpinzani wake Raila Amolo Odinga atachukua nafasi na kuwa rais wa Kenya, ama wewe uko upande gani?
Sitasema kwamba niko upande gani ama siko upande gani, lakini ukweli kwamba ukijaribu kuangalia mathematically ile mahesabu, hata ukipiga mahesabu, wacha hata mambo ya hiyo mambo, kwa sababu pia watu wamefanya utafiti. Unajua kampuni nyingi zinafanya utafiti na zinaonyeshana kwamba Raila anaongoza sasa hivi kwa mbali sana, na bado hata siku mbili bado siasa inaweza geuka. Kwa hivyo kwa sasa tunavyozungumza, tukizungumza na wewe saa hizi, Raila Amolo Odinga anaongoza.
Yeah.
Kwa hivyo yule ambaye amepigia upato kwamba atachukua hiki kiti asubuhi na mapema ni Raila Amolo Odinga.
Okay.
Na wengi wanasema, hata ukiona wadadisi wengi wanasema ama wale wachanganuzi wanasema kwamba siku ile tu, yaani siasa si ati imeanza leo na sio kuchukua nani amechukua mshindi alionekana siku gani. Siku ile tu walichukua naibu wa rais. Kila mmoja alipochukua naibu wa rais, hapo ndio uchaguzi uliisha.
Yeah.
Hii mengine hapo mengine yamekuwa tu kupoteza muda.
Na tumeona Wajackoyah ambaye yeye ana chama chake kinaitwa Root Party.
Naam.
Ambapo sasa hivi ameamka na kuweza kumsapoti Raila na kumuendorse, means zile votes zake zinaonekana zote zitakwenda kwa Raila.
Naam.
Unalizungumziaje hilo?
Unajua, wacha niseme ni unajua wanasema kwamba kwa Kiingereza wanasema if you cannot defeat them, join them. Kwa hivyo pia au ukiona unajua wewe pia ukiona mtu anaenda kuchukua usukani na uko mbali, afadhali umpokeze ndio awe akikuconsider kwa the next government ama serikali ijayo.
Okay.
Kwa hivyo mimi naona kwamba hiyo ni faida kubwa sana kwa Raila Amolo Odinga. Unajua kwamba kitu ya kwanza, watu wengi wale walikuwa wamesema kwamba hawamtaki Raila, hawamtaki Ruto, walikuwa wameenda kwa wale wanasema option 2 ama option B.
Yeah. Okay.
Sasa kama option B amesema ni huyu, sasa unaona basi ni bahati kwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu kuungwa na Wajackoyah usimdharau.
Hao wote.
Tunasema kwamba usiseme mtu hana kura, usiseme mtu hana wafuasi. Kila mtu ako na wafuasi wake. Nafikiri pia umetembea na wewe ni mwanahabari, umesikia kwamba huko wakitembea watu wanasema mimi ni wa Wajackoyah, mimi namsupport Wajackoyah. Sasa yule ambaye anamsupport Wajackoyah, Wajackoyah akisema anamsupport yule, basi kwisha.
Yeah, sure, hiyo tumeweza kukutana nazo nyingi sana.
Hata nikupe na nikupe pia mfano mwingine. Angalia Machakos County. Machakos County kulikuwa na mgombea kiti cha ugavana ambaye kwa kitikiti cha Chapchap, maendeleo Chapchap ile ya Mutua.
Yeah. Yeah. Yes, sure.
Yule aliona hana laini akaenda kumsupport nani?
Akaenda kumsapoti Wavinya Ndeti.
Wavinya ndi ambaye ndio wa chama cha Wiper.
ODM, Wiper, yes.
Sasa Wiper ambaye iko kwenye Azimio. Na unakumbuka Chapchap iko wapi?
Yeah.
Iko Kenya Kwanza.
Yeah, sure.
Alafu uliona clip ilizungua pia nani, pia tumemuona kwa ile mkutano wa kisiasa kule Machakos, Alfred Mutua ambaye pia yuko kule ni kinara ambaye yuko wapi? Yuko kule Kenya Kwanza. Alisema nini? Pigieni
Anamsapoti Wavinya Ndeti lakini atampigia kura Ruto.
Sasa hapo wewe unaonaje? Si unaona kwa nini anasema hivyo? Si kwa sababu huyu ashachukua mapema.
Yeah, okay.
Wavinya ashachukua mapema. Kwa hivyo hata hapa pia hivyo tu, mfano huo huo tu tunasema kwamba venye Wajackoyah ameona nani ameshachukua, basi akamsupport yule.
Na Wavinya ameshachukua. Basi ni hayo, mimi nikushukuru sana kwa kuweza kutoa maoni yako machache.
Asante.
Kwa hayo machache nadhani watu wanaweza kusikia kupitia hapo katika mtandao wa YouTube kupitia Special for You TV.
Naam. Naam.
Labda ujitambulishe kidogo, neno la mwisho nini, unajua ni vizuri.
Asante sana. Samo Jos.
Tamo Jos kutokea Ma TV.
Yeah. Kutoka Machi.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Naam, nadhani tumepata maoni kutoka kwa Tamo. Huyu ni mwanahabari mwingine kutokea Ma TV, ni television kubwa sana ya Kimasai. Ameweza kuzungumza ya kwake hapo kuhusiana na maoni. Unajua kila mwananchi ana maoni yake, ni kipi anakifikiria kuhusiana na uchaguzi huu ambao hivi sasa unakuja kuwa moto. Ni uchaguzi naweza kusema kwamba ukiachilia wa mwaka 2017, yani 2017, huu ni uchaguzi mwingine ambao ni mkubwa zaidi, uchaguzi mkubwa huo tunaweza tukaulinganisha na ule wa kwanza ambao alipokuwa anaingia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na William Ruto wakiongoza serikali yao ya kwanza. Sasa huu ni mwingine tena tunaweza tukazungumza ambao ni mkubwa sana. Tunaona aliyekuwa rafiki amekuwa adui sasa, na aliyekuwa adui amekuwa rafiki. Wewe maswali yako, majibu yako nadhani umeyapata hapa Special for You TV. Hadi wakati.